Waman raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba bayda. Kwa mfano wale kurudisha kwa Allah kwa kutoa sadaka yai, kwa yai utawapa watu wawili, utawapa mtu mmoja, tunaweza kuuliza bwana vipi eh? Fa idha kharaja alimamu, basi imamu atakapotoka nyumbani kwake akaingia msikitini, hadharat almalaika, wale malaika waliokuwa wamesimama wanaandika zile fadhila na zile thawabu siku ile ya Ijumaa, nao wanahudhuria katika ile hutuba, wanatoka sasa ile kazi ya kuandika na kwa wamemaliza, na wao wanahudhuria. Kwa mwingine yote atakayeingia baada ya hapo hatoandikiwa, hatopata zile fadhila ambazo pata watu takriban watu wa aina tano, kwa sababu malaika tayari wao washafunga yale mabuku yao kuja kusikiliza hutuba. Anasema hadharatil malaikatu yastami'una dhikra, malaika wanahudhuria wanasikiliza ile hutuba, wanasikiliza ule ukumbusho unaotolewa na imam na khatibu. Wazi hiyo fadhila za kuwahi. Yaqulu an-Nawawi rahimahullah ta'ala, haulai almalaikatu ghairu alhafadhatu, malaika hawa sio wale malaika wale maalumu ambao siku zote. Wadhifatuhum kitabatu hadhir aljumaa, wao kazi yao ni moja tu, ni kuandika thawabu za wale wanahudhuria siku ya Ijumaa, wanahudhuria mapema kabla ya khatibu siku ya Ijumaa, ndo kazi yao hiyo tu. Baada ya hapo, ya Allah, wamemaliza shughuli yao. Ama wale alhafadha, wale wa kila siku, wale wapo kama kawaida, na utaratibu umepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.